Kwa tamko la Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na blockchain na baadaye kufuatiwa na tamko la Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, Waziri wa Teknolojia, binafsi kama mdau wa blockchain kuanzia mwaka 2016 nimefurahi sana. Kitendo cha waziri kutuita pamoja na kutufanya tuanze kujadili ni kwamba atasaidia sana kutuweka pamoja. Atatusaidia sisi watu ambao tayari tuko kwenye teknolojia ya blockchain kuwa pamoja, na tunapokuwa pamoja na kukaa na kujadili, ndipo hapo tutaanza kuona matokeo. Na nategemea kwamba tutapata nafasi ya kukaa na kuona ni kwa namna gani tutaitoa hii elimu ya blockchain mpaka vyuoni. Lakini pia ukijaribu kuangalia tayari kuna nchi mbalimbali, mfano Kenya, Uganda, Rwanda, tayari wana task force za blockchain na za mapinduzi ya nne ya viwanda ambazo zimeteuliwa na serikali. Uwepo wa hizi task force huwa unasaidia sana nchi katika kuiongoza na ili tuweze kuitumia vizuri hii teknolojia. Lakini pia kuna kitu ambacho mimi waga nakiona sana ni kuhusiana na wanawake. Wanawake wengi wako nyuma kwenye teknolojia. Kwa hiyo ni mategemeo yangu baada ya mjadala na waziri tutakuja pia na kitu kama wanawake na blockchain. Mimi itanifurahisha sana nikiona tunakuwa na kitu special kwa ajili ya wanawake. Ukijaribu kuangalia hii teknolojia ya blockchain inatokana na ubunifu, inatokana na innovation. Mfano tu tukiangalia Bitcoin ni ubunifu wa Satoshi Nakamoto. Sasa kama ni ubunifu wa mtu, manake sisi wataalam, kumbuka kwamba huyu Satoshi Nakamoto hatumjui wala hatujui ofisi yake. Na ukijaribu kuangalia ni kama vile anataka kuja kuvuruga mfumo fulani ambao tayari upo. Kwa hiyo sisi kama wataalamu, maana yake ni kwamba tutatakiwa sasa kusoma mawazo ya yule Satoshi Nakamoto. Sasa kusoma mawazo ya mtu sio kitu kidogo na inahitaji nguvu ya pamoja. Kwa hiyo kitendo cha kuunganishwa pamoja na waziri mwenye dhamana, tutafika mahali na tutaisaidia nchi yetu Tanzania. Napoona kwamba serikali na yenyewe sasa hivi inajiingiza kwenye hivi vitu, binafsi napata moyo sana. Napata moyo kwamba naanza kupata watu ambao tuna mtazamo unaofanana. Kwa hiyo nategemea hii elimu kwa kushirikiana na serikali itafika mbali zaidi, na hata mtu ambaye yuko kijijini ataweza kuziona fursa mbalimbali. Kwa sababu ukiangalia blockchain sio kwamba ni mfumo wa fedha peke yake. Kuna blockchain inaingia mpaka kwenye mambo ya kilimo, mpaka kwenye wajasiriamali wataweza kuifaidi hii blockchain.